Ndoto ni picha ya kile kinachoendelea kwenye ulimwengu usioweza kuona au kuushika. Ndoto ni picha ya kile kinachoendelea kwenye maisha yako kwenye ulimwengu mwingine, lakini matokeo yanaonekana kwenye ulimwengu uliopo wewe. Kuna watu wanarithishwa uchawi kupitia ndoto. Kweli akiamka anapata hamu ya kuwa mganga. Kweli usiku akiota anaona kabisa anakabidhiwa vifaa, vitendea kazi, vitendea kazi, vitendea kazi. Baada ya hapo kweli tabia za huyu mtu kwenye ulimwengu wa mwili zinaelekea huko. Ndicho ambacho kinatokea kwenye baadhi ya maisha ya watu tulio wengi, kwa sababu hauwezi ukamwekea Mungu mipaka ya kuwasiliana na wewe, kwa sababu ndoto ni lango la kupitisha taarifa, la kufanya mawasiliano kati yako pengine na muumba wako na wale waliojiconnect huko. Pia ni ndoto ni mlango kati ya kufanya mawasiliano na viumbe wanavyosadiki kwamba vinawasaidia kwenye maisha ya kwao. Hauwezi ukawa unalala unaota ndoto unafanya mapenzi na ndugu zako wa damu na mzazi wako na viumbe usivyovifahamu, alafu ukachukulia tu kwamba hili ni jambo la kawaida. Alafu angalia, mara nyingi hata wanawake au na wanaume ambao unakuta wanafanya mapenzi kwa njia ya ndoto, trust me, hawajawahi kuwa na amani kwenye mahusiano waliopo. Ikiwa ameolewa, hana mahusiano mazuri kabisa na mke wake au mume wake. Ikiwa hajaolewa, hao watu huwa ni ngumu sana kuolewa au kuoa. Kwa nini? Kwenye ndoto anaona kabisa kwamba tayari ameoa au ameolewa, lakini sengine mwingine anaamka anachukulia tu poa. Yaani unaonyeshwa kabisa kwamba kwenye picha ya ulimwengu mwingine uko namna hii, na kama uko namna hiyo kwenye huo ulimwengu mwingine, matokeo yake unayaona au unakutana nayo kwenye ulimwengu uliopo wewe au unaoishi na unaouona.